Dabo sita, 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 saba wote, nane, 40. Albasha, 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 41. Moja yote, mbili, 42, 43.
Hapa ni katika soko la samaki la Ndoro lililopo manispaa ya Lindi, ambapo biashara ya mnada wa samaki hufanyika. Katika soko hili mtafutaji na mvuaji ni mvuvi, japo uuzaji na bei za samaki hao umebebwa na madalali.
Siku za nyuma ilikuwa samaki wanauzwa katika mazingira ya kwamba mvuvi anajisikia tu mwenye jinsi ya kuuza, lakini kulikuwa na mkanganyiko na ugomvi ilikuwa unatokea kwa sababu ilikuwa inaonekana kama kuna asili ya upendeleo. Lakini unapoweka mnada, manake bei wanazidiana wenyewe. Wakifika dabo kwa bei moja, manake wanatamka wewe mwenyewe kwamba hii ni dabo, dalali anasema dabo, manake wamefika bei zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo anaiari sasa ampe nani? Lakini mara kwa mara kama atafika dabo mara mbili mara tatu, manake hampi yule yule tena, atamchagua mwingine, kwa hiyo mazingira ndio kwa hivyo, ili kuweka uwiano.
Wakati wa mnada ndio unaoamua bei ya kitoweo hiki, na sasa kibarua kinasalia kwa wachuuzi wadogo wadogo ambao wananunua samaki wao na kwenda kuwauza mtaani kwa bei ya faida.
Biashara ya samaki inanisaidia vitu vingi. Nasomesha watoto, kulipa kodi za nyumba, nalipa umeme, nalipa maji, halikadhalika navaa napendeza kama hivi. Mfumo wa mnada sio mbaya. Yaani maboresho ya mnada ni upande tu wa madalali. Kwa sababu madalali, sawa wenyewe wanasema kwamba walishawachagua madalali. Lakini sasa tunaona madalali wengine ambao hawajachaguliwa. Na ndipo unapotokea ile kwamba mtu mnada unatia samaki, halafu pesa ukifika wewe wakati mwingine haupewi wewe.
Sasa hivi tuko wengi na samaki wachache. Kwa hiyo kama nilivyosema, wanadishaji wametuchota akili. Samaki jodali unaanza shilingi 50,000 wewe dalali na nini mchuruzi, lakini dalali anakuambia 90,000 huyu. Kwa hiyo mimi mchuruzi wa zamani nitakaa pembeni na 90,000 huyu mdogo, lakini kuna mchuruzi aliyeingia sasa hivi anaingiza 91,000.
Licha ya faida zilizopo kutokana na biashara hii, lakini pia hazikosi changamoto.
Mnaona bora njia nzuri ya kupatana kuliko hata kupiga nada hapa. Sababu nada ndio naona pato wenye hela, sababu samaki unakuwa bei juu, sisi tuliokuwa tuna hela sisi samaki hatupati. Kwa hiyo kila siku tunarudi bila miradi. Na tuna majukumu nyumbani ya kufanya. Kwa hiyo usiposhindwa kuchuuza hapa na kwa sawa na hakuna. Kwa hiyo wenye hela ndo wananunua, sisi tuliokuwa hatuna hela narudi bila miradi. Na vile vile kwenye upande wa wanadishaji samaki wanampa mtu wanaomtaka. Kwa hiyo sio kutaka zakana hata ukafika bei wakampa mtu ambaye wanaomtaka wao.
Unanitathmini samaki alivyokuwa. Maana samaki hapo hapo wengi, samaki hapo hapo wengi na wanakuja kila muda. Kwa sababu gani? Mimi namiliki chombo tano. Sasa nikianza shilingi 1000, chombo tano zote sisi ziko zinaendelea mandoo tu pale, hao wanaendelea samaki. Ndio maana napiga mahesabu nikasema hapa kama nimeanza shilingi 60,000, nitaanza 63, 64, 65, wanaendelea wale samaki. Na wenyewe wananunua.
Hapa madalali ambao tunachagua madalali saba. Tunachagua wale madalali kwa vigezo kwamba muda wote tunakuwa nao, lakini ni waaminifu na ni wenye tabia nzuri. Na ikitokea mtu amebadilika tabia, basi waga tunamkalia vikao kwa vyama vya wavuvi, kwa sababu madalali tunachagua wavuvi.
Soko hili linakadiriwa kuwa na watu zaidi ya 300 ambao wanafanya shughuli zao za kujipatia kipato na kuendesha maisha yao ya kila siku, wakiwemo wavuvi, wachuuzi na waparasamaki pamoja na mamalishe. Omar Mikoma, Habari Weekend, Lindi.